Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady na mpenzi wake Zari the Boss Lady. Na hapa Juma Lokole bwana kama tunavyofahamu na nimekwisha pia kuambia kwamba bwana Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana penzi la Zari the Boss Lady na huyu jamaa yake. Kila siku wakifanya kitu kipya basi Juma Lokole lazima awaposti na aweke neno lake pia. Wakiposti picha mpya, wakiposti video mpya, lazima Juma Lokole awaposti na aweke neno lake pia. Ni kama tu ambavyo alivyo timu Zari Boss Lady, Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU akifanya kitu kipya, basi timu Zari unakuta kule wanaposti na kuanza kumkosoa kweli ZUCHU anaanza kumkosoa kweli Diamond Platnumz. So ndivyo hivyo hivyo hata kwa Juma Lokole pia. Zari Boss Lady akifanya kitu na mpenzi wake lazima akosoe, lazima aweke neno lake. Unaona bwana. Sasa hapa kuna picha hii kali sana, picha ya kwenda, picha makini, picha safi. Zari Boss Lady pamoja na huyo mpenzi wake. Unaona bwana hapa hii picha amepost, alafu nakuja na Juma Lokole ameiposti pia, alafu nakuja na kusema kwamba penzi kwani hili bado lipo. Anasema penzi kwani hili bado lipo. So Juma Lokole pia anaonekana ni watu ambao pia hawataki ili penzi liendelee. Yeah, anataka kwamba Zari Boss Lady bwana awe single kila siku ili bosi wake akienda South Africa basi Juma Lokole aseme kwamba leo lazima kinuke humo ndani. Huyu amekuja kusema kwamba ZARI hilo sikio. Du, huyu akaja akasema kwamba Uturuki ataenda. Huyu akaja akasema imebidi nirudi nikaone hilo sikio. Kwa sababu kwamba haya bwana, aliyeona tumbo la mtu mzima mwenzangu jamani ni nani? Asa kwamba sijui walisahau kuedit. Kwa sababu kwamba tumbo sijui lina mishipa. Anasema kwamba du au kalikaza. Yakaja akasema kwamba ni six packs limekaza mazoezi. Yakaja akasema tumbo halijakaza hilo bali na six pack haiko hivyo. Anasema kwamba tuulize wana mazoezi tutakwambia. Hilo inaonekana labda ndivyo lilivyo. Kwa sababu kwamba du make alieleweki, nimejaribu zoom lakini nimeshindwa kulielewa. Jamani. Watu wanasema kwamba sikio la Zari Boss Lady limekaa kama sikio ya aliens, au sio? Sikio limetoka nje kubwa kweli kweli. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba oh, Zari Boss Lady alimove on kitambo sana. Kwa sababu kwamba hayo masikio kama nguruwe poli. Akaja akasema una macho mbinguni utafika umechoka sana. Kwa sababu kwamba acha tu jamani, lakini si kweli, yani hilo sikio du. Kwa sababu kwamba atajua la kibenteni chake sisi hatuhusu. Kwa sababu kwamba mama na mwana, bibi na mjukuu wake. Yakaja akasema kwamba oh, anasema kwamba pale Mama Dangote na Uncle Shamte vipi? Kajala Masanja na Harmonize vipi? Anasema kwamba oh, Diva the Boss na mganga wake vipi? Anasema Aunty Ezekiel na Kusa vipi? Ametaja watu wengi kweli hapa ambao tetesi zinasemekana kwamba wao ni wakubwa kuliko wa mabwana zao. Aunty Ezekiel pamoja na Kusa ni kweli, Kusa ni mdogo, Aunty Ezekiel mkubwa. Lakini nani Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, wengi wanasemaga pia Uncle Shamte ni mkubwa bwana kwa Mama Dangote. Kajala Masanja na Harmonize, Kajala ni mkubwa kwelikweli. Lakini vile vile huyo anasema Diva the Boss pamoja na huyo jamaa wake nani mkubwa, huenda yule jamaa akawa ni mkubwa kwa Divas, I don't know. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba bravo za KIBS. Anasema kwamba ameandika pia Kifaransa. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba sikio kama ungo. Sikio la ZARI, anasema kwamba sijapenda hata mimi kwa kweli. Kwa sababu kwamba ZARI sikio mwe, kwa sababu kwamba the za KIBS couple goes. We anasema kwamba may God continue to bless you. So huyu hapa by the way Zari Boss Lady na KIBS. So ndio maana huyu hapa anasema kwamba za KIBS, manake majina ya hawa watu wawili. Mwingine akaja akasema kwamba ZARI KIBS. Alafu akaweka emoji za kushukuru. Kwa sababu kwamba tumbo la bibi. Mwingine akaja akasema ZARI sikio lake kama ungo. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, Zari Boss Lady inabidi aende Uturuki wakampunguze masikio maana du.
Watu jamani wana macho makali. Watu wana macho makali sana. Sikio tu limejitokeza kwa mbali, lakini watu wameshaliona. Na huyu mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba bora mishipa ya tumbo, Mungu nifunze kunyamaza. Kwamba mbona kama ana mishipa ya tumboni. Anasema Mungu nifunze kunyamaza. Kwa sababu kwamba anapambana sana na Zuhura, mwenyewe anamuita kuku wa kienyeji. Mwingine akaja akasema kwamba ulitakaje kwa mfano Juma Lokole, ulitaka waachane? Kwa sababu kwamba siku hizi kadansi kama ZUCHU Styles. Kwa sababu kwamba Juma Lokole anataka tuongee na huna, unataka tuongee na unataka tuongee tu wewe huna lolote. Kwa sababu kwamba kwani relationship ya ZUCHU na Diamond Platnumz bosi wako bado ipo au imeisha? Mwingine akaja akasema ZARI nafikiria uchi wake ukoje? Kivipi? Sasa kwamba uchi ni uchi tu wewe, mili ikishafukiwa inaoza tu. Hata kama uchi wako bado ukiwa bikira. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Simba hampunguzii na chochote. Anasema kwamba mnaharibu bundles ku comment ujinga. Harmonize na Kajala hamumuoni, ZARI ako sawa bwana, hapagawi. Hapangiwi na mtu. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba like Diamond pamoja na ZUCHU. Mwingine akaja akasema kwamba kwa nini alisiwepo, mwacheni bwana. Kwa sababu kwamba sikio kama mfuniko wa dunia wa dumu la Kongo. Mwingine akaja akasema mashallah ZARI mzuri, anawashinda hata mabinti wadogo. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini ukijikuna? Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba abiria wameshashuka, watapanda wengine na safari itaendelea. Kwa sababu kwamba lipo mpaka kwa Diamond Platnumz aseme kama hatoki na Diamond Platnumz Zuhura. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.